Kama kuna wakati ambao nilishasema mara kadha injinia anahitaji kufanya maamuzi magumu na maamuzi sahihi ni pamoja na wakati huu, kwa sababu ni wakati ambao timu yake pamoja na kwamba inapata matokeo mazuri, bado kusema la ukweli kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya kikosi ya Young Africans, na kama atavifumbia macho anaweza kujipata yupo kwenye wakati mgumu sana. So nilikuwa nadhani ni wakati sahihi ambao mwalimu, rais wa kikosi ya Young Africans Miguel Gamondi, rais wa Young Africans Gamondi ameingiaje tena hapa? Rais wa Young Africans Engineers, huu ndio wakati wake wa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kuna vitu kama vitatu vinaendelea chini kwa chini na havina majibu, na matokeo yakiwa mabaya uwanjani vitatia hasira ya watu kuanza kuhoji, na inawezekana ile reputation yake ikaja kuingia matatani. Ni ushauri tu. Kuna mambo kama mawili hivi. Jambo la kwanza, Young Africans wametoa jezi mbili katika msimu mmoja. Hili ni jambo ambalo wafanyabiashara waliolangua jezi za Young Africans bado wana maumivu. Mashabiki pia na wao bado wana maswali. Wanaendelea kujiuliza kwa nini timu imefanya maamuzi kama haya. Ila waoji kwa sababu timu inapata matokeo mazuri uwanjani, na mara zote timu ikiwa inapata matokeo mazuri uwanjani hakuna hata mmoja anayehoji. Pili, kuna mtu ambaye amekaa kwenye jezi za Young Africans ambaye hajatolewa ufafanuzi mpaka hivi sasa. Mashabiki wa Young Africans wapo kimya kwa sababu matokeo yanaendelea vizuri uwanjani. Na kama matokeo yataenda vibaya uwanjani wataanza kuhoji yule mtu amekaa pale kwa idhini ya nani, na je Young Africans wameingiza shingapi, na je yeye ni nani na anatokea wapi? Haya ni maswali yote ambayo inabidi yajibiwe kwa haraka iwezekanavyo. Lakini sasa ili kuyachelewesha kuyajibu ni wewe kupata matokeo mazuri uwanjani na kuwapa mashabiki kile wanachokihitaji, kwa sababu mashabiki hawamtaki Romain Folz. Namuona kabisa engineer anaenda kumtoa kafara ili baadhi ya mambo mengine asije akabumburuka na yeye akajikuta kwenye wakati mgumu sana. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante, bye bye.